Yes. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Wajue TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia Wajue TV. Chenye umefanya ni nzuri, ni tamu, safi, ni OG. Mimi naitwa Otman Rogers. Leo kupitia hashtag moja ya Wajue TV tutakuwa na mgeni. Kwa hiyo muda si mrefu utaenda kuzungumza naye na utapata vingi sana kutokea kwake. Leo kupitia hashtag moja tuko na Monsuli. Inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa mnya.
Safi brother.
Bana, miongoni mwa kitu ambacho kila siku waga kinanishangaza kulingana na kile ambacho unakifanya, naona umri wako na kile ambacho unakifanya ni tofauti. Umeshakutana na comment ya aina hii,
Hapana, comment sijaikutana nazo ila nakutana na maneno.
maneno ambayo anakuambia kwamba yes,
Yeah. Kama hivi tunavyoongea. Kwa sababu wengine wanasema kuwa kwenye video wananiona ni mkubwa, lakini tukikutana live wananiona ni tofauti. Wengine wanaamini kuwa mimi ni mtu ambaye nimeshazidi umri, najua mengi. Akija kuniona naona najua hivi. Ila kwenye comment sidhani kama mtu anaweza kuniimagine kuwa mimi ni mkubwa au mdogo sana.
watu tunakufahamu kama Monsuli, jina lako halisi
Moses.
Moses.
Yeah.
Ilikuwaje kujitoa kwenye Moses mpaka Monsuli?
Tuna baba upande mmoja, mama upande mwingine. So Monsuli upande wa baba, Moses upande wa mama.
Sawa. Wenyeji wa wapi ndugu yangu?
Mwanza.
Mwanza. Kijiji gani?
Sengerema.
Sengerema mpaka Dar.
Yeah.
Yes, miongoni mwa kitu ambacho wengi waga wanakitazama pia wanaona spidi ya kwako na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi kwenye wale ambao tunaona mnafanya motivation kwenye Instagram page zenu, tunaona kuna vijana wengine ambao wametokea, wameibuka. Kwa hiyo unavyoona kuna mwingine anafanya kitu ambacho wewe unakifanya, inaleta picha gani kwa upande wako?
Yeah. Mimi nafurahi. Nafurahi kwa sababu kuna wengine najua kabisa kuwa na inspire hata kama wanabii. Kuna mwingine najua, unajua kuna mwingine tunajuana pia katika maisha ya kawaida kuwa yes, I deserve. Huyu ni anastahili. Kuna wengine wanafanya kwa sababu wameona kuwa Monsuli anafanya, au kuna mwingine anafanya kwa sababu kaona Smax au Milado anafanya, unajua. Lakini kuna wengine wanafanya ni kitu au ni mapenzi ambayo yapo moyoni, anapoteza muda, anapoteza kila kitu chake, yani kila kitu chake anakiweka ovyo kwa ajili ya kushuti, na ashuti ujumbe ambao anataka kuwafikishia jamii, unajua. Sasa mwingine hivi hawezi, anafikiria ni rahisi. Yeah.
Idea huwaga inatoka vipi? Ni maisha ambayo unakuwa unapitia, ambao una create kitu na kwenda TikTok na kukitoa, ama ni vitu ambavyo mnakuwa mnafanya maandalizi before ya kufanya?
Maandalizi yanatakiwa pia, lakini kuna muda mambo huwaga yanakuja tu, unajua. Unajua tunapishana na watu barabarani wanaongea maneno tofauti, nyumbani pia. So unakuwa unapata maneno mengine, unaweza ukasema tu sasa hivi labda mimi sitaki kwenda kanisani, lakini nikienda kanisani au sitaki kwenda dukani, ila nikienda dukani ndio nakutana na neno jipya. So mimi nadhani wanasemaga ni misimu, maneno ambayo yanatokea yanaweza kadumu afu yakaisha akaja tena akadumu baadaye.
Okay, sawa. Monsuli tumemwona ni mtu ambaye muda mwingine huwaga anashauri sana ama anatumotivate kwenye mahusiano. Nataka nifahamu kwa upande wako kwenye mahusiano yako ulionayo sasa hivi.
Yafanyaje?
Mbona unaanza kufurahi kama sijauliza swali?
Yafanyaje? Umefanya nimkumbuke.
Unamkumbuka mpenzi wako?
Yamefanyaje yani?
Nataka nifahamu kwenye mahusiano yako ni kitu gani ambacho unatamani kukielezea na hujapata nafasi ya kuelezea kuhusiana na mahusiano yako tu?
Mimi kusema kweli sijai kutamaniki kuelezea mahusiano yangu. Unajua mimi kuna marafiki ambao wanamjua labda mwanamke wangu, kuna watu wangu wa karibu ambao wanamjua mwanamke wangu. Yawezekana sifa ambazo mimi naona kuwa zitawapendezesha jamii, wanione mimi ni kijana bora, wamuone kuwa yule msichana ni kijana bora, kumbe akawa ni kivutio baadhi ya watu wangu wa karibu. Kwa hiyo mimi sijai kuamini katika kumuelezea mpenzi wangu. Tutafanya kama kuna mengine tunafanya private, hakuna mtu ambaye anaona. Sidhani sasa kama natakiwa kuanza kuyasema wakati tumefanya tukiwa tunaona wawili. Ila of course ni kwamba mimi naishi poa katika mahusiano yangu. Nazingua kama watu wengine wanavyozingua. Siwezi nikawa perfect tu nikanyooka. Hata kama nazingua, lakini kila mtu ana udambu wake katika mahusiano yake. Inawezekana mimi hata nikakupokonya wewe mpenzi wako nikashindwa kudumu naye japokuwa ulidumu naye. Au ukanipokonya mpenzi wangu ikawa ni ngumu kufanyaje kudumu naye, angali mimi naweza.
So kila mtu ana udambudambu wake.
Star gani wa kike ambaye una wish ungekuwa naye kwenye mahusiano yako?
Wengi.
Kama nani?
Wengi sana. Wengine wamenizidi umri.
Tajia hata mmoja au nikusaidie. Irene Uwoya,
Hapana.
Wema Sepetu, Kajala Masanja, Zuchu.
Hapana. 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 Hapana.
Wai hapana.
Of course ni kwamba unajua kutamani kuwa katika mahusiano na mtu. Katika mahusiano kuna mtu anatafuta amani, afu kuna mtu mwingine anatafuta kuridhisha mwili wake. Umeona? Of course, yani mimi siwezi nikasema kuwa mahusiano ya Irene Uwoya. Hakuna ladha yoyote ambayo mimi naweza kusikia au kuenjoy au kupata amani ya moyo. Kuna muda kama sasa hivi nipo katika mahusiano ambayo unakuwa una amani, unajua upo kwenye mahusiano ambayo una amani. So unapokuwa unatafuta ladha ya kuridhisha mwili, unaweza kuzipata hata ukiwa katika mahusiano yako mazuri. Ijapokuwa tu hutakiwi kubadilisha zile tabia zako mpaka akawa ameziona. So ni kwamba naweza nikasema natamani kuwa labda na Zuchu, Tunda, nani au wote, si ndio? Lakini haimaanishi kuwa ndo watu ambao natarajia mimi nije kuoana nao, sijui kuishi nao. Sijawahi kuwaza, kwanza mimi sijawahi kuwaza kutoka na mwanamke ambaye bro, mimi na kinyaa. Yaani mwanamke ambaye najua mtu fulani alitoka naye, da, sijawahi kumtamani hata mara moja. Labda nilipokuwa mdogo. Ila ninavyozidi kukua, sijawahi kutamani mwanamke wa mtu ambaye mimi namfahamu.
Hujawahi kutamani mwanamke ambaye unajua kwamba alikuwa na mtu ambaye unamfahamu?
Awe shemeji, asiwe shemeji, awe mtu wa mbali. Yaani sijawahi. Kwa sababu naamini kuna kinyaa ambacho mimi mwenyewe na vinyaa vyangu.
Hawa wengine wakina Marioo ambao
Mimi bora nisikie kuwa bwana mtu fulani alitembea na mtu fulani. Sijawahi kuona hapo sawa.
Mfano.
Lakini vitu ambavyo na mimi navijua.
Mfano
Yupi?
Marioo alikuwa anajua kwamba Paula alikuwa anatoka na Vanny Boy, si ndio? Sasa hivi yuko na Paula.
Yeah.
Kwamba Marioo ni kwamba ni mtu ambaye haoni iko kinyaa ambacho anajisikia.
Sasa kila mtu na utofauti wake katika mahusiano unajua. Marioo, Paula. Mimi mwanzoni nilikuwa naona labda ni drama, ila siku zinavyozidi kwenda naona kuwa ni yameshakuwa serious drama. Lakini kusema kweli, mwanaume yoyote hajai kuweka akilini mwake mawazo ya kumuoa mwanamke angali anajua mwanamke huyo alishawahi kutoka na mtu fulani. Mwanaume yoyote, mwanaume anapenda kuoa mwanamke ambaye ni mpya. Mpya kwa marafiki, yaani katika jamii nzima ambayo inamzunguka. Yaani wewe mwenyewe leo inawezekana upo katika mahusiano, lakini kutokana na pilika za hapa na pale, mihangaiko yenu, kuna muda huyo mwanamke uliokuwa naye humuoni kuwa nitakuja kuzaa naye au kuishi naye. So mwanaume yoyote, yani unayemuona mdada yoyote, yani mimi ukinionyesha mdada ambaye ameolewa na amedumu katika mahusiano yake, ambaye ni mwanamke alikuwa labda katika social media sana ameonekana na ameolewa, yupo ndani ya mahusiano, ametulia mpaka leo hii, na mwanaume ambaye anajielewa, nitajie.
Wapo.
Achana kuwachukulia hao. Upi? Unajua kuna kitu kinaitwa fununu, alafu kuna kitu kinaitwa ukweli. Yaani mimi kusikia fununu kuwa wewe ulisha kutoka na mtu fulani haimaanishi mimi ndo nisitoke naye. Alafu kuna ule ukweli najua. Ushaelewa. Lakini mwanaume yeyote hawezi, hana hizo fikra za kumuoa mwanamke ambaye anajua ashai kutoka na mtu fulani.
Kwa situation inavyoenda, umekuwa ni mtu ambaye una motivate, pia unatupa darasa, ni kitu ambacho pia nikupongeze.
Asante, shukrani.
Kwa situation ambayo unaiona kati ya Marioo pamoja na Paula Kajala, tukikupa nafasi washauri kitu, nini ambacho unaweza kuwashauri?
Katika mahusiano, unajua mahusiano yanaga ushauri. Ushauri wa kwanza wa mahusiano ni akili ya mtu. Akili yako inakutuma sasa hivi ukifunga mlango hamna mtu anayekuona. Akili yako inakutuma hivi katika, yani unajua mahusiano hayashauriwi hivyo kama unavyofikiria. Unapokuwa unashauri penzi ambalo tayari limeanza kuchanua, yani wewe unakuwa ni kama jua ambalo linataka kukausha. Unajua? So ni kwamba Unaweza kuona kuwa unawashauri wao, lakini kwao wakawa adui wa wewe. Unajua? Kwa sababu sidhani kama, kwani Mario yeye hajui? Yes anajua. Paula yeye hajui? Yes anajua. So kama anajua, wenyewe wanajua wanafanya nini. Ila mimi na imani wale ni watu wazima ambao kila mtu ana akili yake kichwani.
Kibongobongo ni msanii gani ambaye haukosi ngoma zake kwenye simu yako?
Harmonize wapo.
Kwa nini Harmonize?
Kwa sababu yule mshikaji hata nyimbo ambazo anaimba nadhani ni kwamba zinanigusaga hata mimi pia. Unajua? Yaani kusema kweli kwa Tanzania kibongobongo wasanii wapo ambao nasikiliza. Mimi katika swala kusikiliza muziki basi issue ni kwamba muziki mzuri, either nipende maneno, nipende biti, nipende nini. Umeona, maana kuna muda mtu utakuta unasikiliza kaswida, unasikiliza kwaya, yote unasikiliza. Ukienda club unakutana na muziki. Imradi muziki uwe mzuri, lakini Harmonize ni kwa sababu yule jamaa historia yake ya maisha ndio imefanya mpaka na mimi yani unajua nishakupotezaga muda kumsikiliza yeye kuhusu maisha yake. Kwa hiyo maisha yake yakawa kama surprise kwangu mimi, yani nikashangaa, unajua. Hivyo shangaa nikajikuta naanza kuvutiwa na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya pia hasa katika swala la muziki.
Ulizungumza na nikikunukuu, ulisema kuna ukweli na fununu, si ndio? Niweke wazi kwenye hili. Sehemu ambayo unafanyia kazi kuna fununu ambazo nilikuwa nimezisikia kuhusiana na nyinyi mmepewa kazi ya kumsupport Harmonize tu. Na kwa kawaida tunaamini kwamba kwenye vyombo vya habari inakuwa sio kitu kizuri kwamba ubezi upande mmoja. Ina ukweli gani? Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi pale.
Yaani ni kwamba tumepewa hela ya kumsapoti
Harmonize tu.
katika ofisi yangu mimi.
Ndio.
Sasa wewe nadhani Harmonize anaweza kutoa shilingi ngapi mpaka tukamsupport kwanza from huko anatoka mpaka leo? Harmonize ana hiyo pesa ya kulipa ofisi yangu? Kwa sababu kuna kitu kimoja kinaitwa pia kuchoka. Yaani mimi naweza nikaa nakupa kila siku 20,000 20,000. Nikikwambia tu njoo chukua hii peleka pale nakupa 20,000. Kuna siku nitakuita afu utachelewa. Sidhani kama Harmonize ana uwezo wa kutulipa sisi kuanzia kipindi hicho mpaka hivi leo. Eti tumsupport. Bro, fanya kitu kizuri, vitu vizuri waga vinajiuza, waga vinajieleza. Yaani vinajieleza. Alafu kuna watu wana mioyo ya peke yao, unajua. Sasa sisi hatujawahi kujitolea kumsupport Harmonize. Yaani mimi ofisi yangu haijawahi kufanya hivyo. Issue ni kwamba ofisi yangu waga ina support kitu kizuri. Sema watu wanaongea kwa sababu Harmonize tayari amepewa fursa kubwa sana katika jamii. Jamii inamsikiliza, kachafuliwa, kafanyaje. So jamii tayari na namna yake ambayo imeshampokeaga Harmonize. Lakini Harmonize kwetu hana kitu chochote. Yaani na hata yeye angekuwa anatulipa angekuwa tayari amechoka. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa sana.
Yeah.
Ushawahi kumchukia Diamond?
Sijawahi.
Kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mshikaji?
Kwa nani?
Kwa Diamond.
Sijawahi kuchukia maisha ya mtu. Sijawahi.
Tukupa nafasi ya kumshauri kitu kimoja Diamond kwenye muziki wake, utamshauri nini? Nini aongeze, nini apunguze?
Yaani ni kwamba Diamond ameshaimba sana. Yaani ameimba kiasi cha kwamba hata umpe ushauri gani wewe. Kwa sababu kuna ngoma zingine huzijui, hata akichukua maneno kule katika ngoma zake za zamani akiplay sasa hivi akakusikilizisha utaridhika, kwa sababu yani yule ni mtu mkubwa katika game la muziki, unajua. So uwezo, yani unamshauri nini wewe? Mimi najua nini kuhusu muziki wa Diamond mpaka nimshauri? Yani inakuwa ni ngumu, ila tu ni kwamba juhudi zake zimefanya vijana wengi waupende muziki, unajua. Kwa sababu sasa hivi hata waimba kwaya wanamjua Diamond, waimba nini, waimba singeli wote. Yeah. So sidhani kama unaweza kumshauri kitu chochote kikubwa ambacho yeye akakuelewa.
Okay, sawa. Kitu ambacho tunaendelea pia kukifurahia ni kuhusiana na namna ambavyo mmekuwa mkitumotivate hata kwenye maisha, si ndio? Sasa hivi kuna mambo mengi sana dunia, na sasa hivi dunia kama dunia inapambana na vitu vingi. Kuna issue za transgender, issue ambazo tulitegemea labda kama nyinyi watu ambao mnatu influence kule TikTok na vitu vingine kama hivyo, muizungumzie hizi issue. Why hamzizungumzii?
Yaani By the way, ni kitu ambacho kinakwaza, kinakera. Mimi ninavyoamini kila maneno huwaga yana mipaka. Kuna sauti za wakubwa sana ambazo tayari zimeshazungumza since tumeanza kukua tunazisikia mpaka leo. Kama umeshindwa kuwasikiliza baba, sidhani kama sisi watoto wanaweza kutusikiliza. Aidha ni kwamba tuna uwezo tu wa kutenganisha mashabiki. Unajua, kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake. Inaumiza sana.
Clip gani ambayo ilikuia ugumu sana kipindi ambacho ulikuwa unaifanya kabla ya kutuletea sisi watazamaji?
Mimi kusema kweli, ukiona clip ambayo imezidi sekunde 15 ni clip ambayo nimeiandika sana. Naandika nafuta, naandika nafuta. Sijawahi kuandika, yani sijawahi kuamini kuandika clip ya muda mrefu. Yani ambayo itakuwa labda na sekunde 30, 40, alafu nisi, yani sijui nielezaje, lakini ninachomaanisha kuwa clip zangu zote huwaga natumia muda kuziandika, kuziandaa. Inategemeana tu mimi nipata wapi idea, hata kwenye gari na uwezo wa kutype kwenye simu, kila kitu yani nafanya hivyo. So lakini clip ambayo niliandika kwa muda mfupi sana alafu ndio ikaja kuwa kubwa sana ni ile clip ya mama ambayo nadhani watu wengi sana walikutana nayo. Yaani ni clip ambayo nilifikiria nadhani ndani ya sijui dakika 30, 20. So kuna zingine ambazo nimeandika kwa muda mrefu, clip unaandaa hata siku 3 na bado unakuta haiendi, unakuta na viewers 50,000, 70,000, unachukia tu. Yeah.
Huyu ni mshikaji wako.
Ndugu wangu,
Urafiki wenu una muda gani sasa hivi?
muda mrefu, muda mrefu sana. Yaani sana sana. Yaani ni muda mrefu sana.
Na wote mnafanya kitu kimoja.
Hapana, kila mtu anafanya vitu vyake, sio kitu kimoja.
Kwa nini unasema kila mtu anafanya kitu chake?
Mimi nafanya ofisi nyingine, yeye anafanya ofisi nyingine. Tukija swala la kuongea, yeye anaongea mambo mengine na mimi naongea mambo mengine.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Kido?
Vingi yani. Yule ni mshikaji wangu. Akismile mimi na, yani yeye mwenyewe akicheka tu mimi nafurahi. Yani kuna uwepo wa vitu vingi sana ambavyo naamini katika tabasamu lake. Ila akinuna da najua mambo yamefeli, ila ndo mwanangu. Yeah.
Tupe madini kuhusiana na TikTok na mitandao ya kijamii. Nadhani utakuwa unafahamu vizuri. Kuna mtu anamuona Monsuli pale anafanya clip za TikTok na nini na nini, lakini hajui anafaidikaje.
Madini.
Kwako kwanza, tukianzia kwa upande wako TikTok, malipo yake na mapato yake unapata kwa njia gani kwanza? Tuanzie hapo.
By the way, sometimes pia watu wanakujaga wananiambia kuwa unapataje malipo TikTok, unafanyaje? Waga naangalia tu DM zao afu nashindwa kuwajibu kwa sababu nishajibugi sana baadhi ya watu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna sehemu ambayo unaweza kuingiza pesa kirahisi. Wasijidanganye. TikTok sawa, lakini TikTok ni pagumu sana kuingiza pesa. Yaani sheria ya TikTok, poteza pesa uingize pesa. TikTok unamaliza bando cha kwanza. Kuna kitu pesa ya TikTok inaingia mtu akiingia live. Unajua? Yaani mpaka uwe live, mtumieni gift, mtumieni gift. Vigift vyenyewe unakuta ni dola 00.1. Yaani mpaka uje kufika dola 0.01 ni shughuli. Zile gift zile ni ndogo sana. Yaani unapokaa live, unapokuwa unaongea mada, yaani kule ni kwamba ukiweza kwenda na mada unaweza kuingiza pesa. Lakini hivi hivi ni ngumu sana. Na bado tena hata hizo hela zikiingia, process yake kutoa inaumiza. Mimi mwenyewe nimeshafikisha dola za kutoa kule, lakini ni kwamba process sijui mpaka Marekani. Yeah. Sema ngoja zijae, nitakuja nitoke kwa wingi. Yeah.
Tunafanya kazi, si ndio? Mshahara wako wa kwanza ni kitu gani ambacho ulinunua?
Mshahara wangu wa kwanza. Pesa kupangiwa bwana. Yaani ukiweka pesa upangie kitu fulani, yani ni ngumu sana kutimiza. Unajua? Ukiwa na pesa unanunua chochote unachojisikia. Sijai kupanga.
Kwa sababu mimi nikipanga lazima itokee shida. So inapotokea hela nimepata, kama ndio mshahara nimepata, sasa hivi nimepata usiku. Kesho naomba ruhusa usiku. Nitaenda kununua hicho kitu ambacho mimi nakihitaji. Ila sijai kupanga moja kwa moja. Yeah.
Tukikupa nafasi upange top 20 yako wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi bila kubagua, bila kuchagua, kibongo bongo, wasengeli, yoyote wale, ni nani ambaye atakaa namba moja?
Usho sana. Namba moja uongo. Wewe ulitegemea nimtaje nani? Mimi ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani namba moja yangu mimi bwana, mimi muziki wangu wago unabadilika kutokana na mood ninayokuwa nayo. Of course kama sasa hivi naweza kukwambia msanii anayefanya vizuri Marioo. Nitamweka Marioo, nitamweka Jay Melody. Umeona, nitamweka labda Platform, nitamweka Harmonize huko mbele. Umeona? Na kwa sasa hivi why siwezi kumweka Harmonize? Kwa sababu ni katoa muziki mzuri ambao kuimba najishtukia. Unajua? So ni kwamba kama Jay Melody nitamweka kwa sababu mimi napenda mahusiano, napenda mapenzi. Nitamweka Marioo kwa sababu anaimba kitu fulani au unajua hivyo. So siamini katika eti namba moja mtu fulani, namba mbili mtu fulani. Kwa sababu kila mtu ana ladha yake. Naweza nikaa na hasira nikasikiliza nyimbo za kupoa. Nikaa na hasira nikasikiliza nyimbo za kelele.
Unaamini katika ushirikina?
Sijui yani. Ila naamini tu hayo mambo yapo, ila sijai kuyapaga kipaumbele ya kufikiria.
Hujawahi kukutana na story mtu wa karibu na nini?
Story zipo. Tena mimi mwenyewe sasa hivi natarajia kuachia zile story ambazo watu walikuwa wananisimulia kama wanaomba ushauri, inabidi niziachie kwa njia ya sauti ili mradi watu wazisikilize. So na nishaanza, nimeziposti katika YouTube channel yangu ya Monsuli. Nina story pale za dada, kuna dada mmoja alikuwa anauza maji, kapakia mtoto, yani ana mtoto mdogo mgongoni, anapishana na mwanaume ambaye ndo mumewe ambaye alimpaga yule mtoto. Afu yule mwanaume alikuwa na mwanamke mwingine kwenye, si unajua, kwenye gari. Akanunua maji wakati anajua yule ni mwanamke wake na yule ni mtoto wake mgongoni. Akaondoka na mwanamke mwingine. Kwa hiyo vitu kama vile sasa hivi navisimulia, kuna vingine kweli vinahitaji msaada, vinafanyaje? So mambo ya ushirikina yapo. Mavideo afu haya mavitu ya ushirikina ndio nasimuliwa sana. Wanawake wanaroga sana.
Kwa nini wanawake sio wanaume?
Wanawake. Kwa sababu wanawake wengi wananiambiaga sijui niliendaga kwa mwanamke kwa nini, sijui nilienda kwa mtu fulani. Wanawake, unajua wanawake wanaroga sana.
Direct, wanawake ni watu ambao ndo wanaongoza kwa kuteswa na mapenzi ama kuumizwa na mapenzi.
Wanawake sio kama wanateswa na mapenzi. Wanawake wanaga misimamo katika mapenzi. Mwanaume ana msimamo katika mapenzi, unajua. Msimamo wa mwanaume, mwanamke, yani mwanamke ni kwamba ubaya mwanamke ukimdanganya anajua kuwa unamdanganya. Anajua kabisa huyu mwanaume kuwa ana plan na mimi au hana. Sema wanawake hawanaga msimamo kwenye mapenzi. Yeah.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye mapenzi nataka nifahamu kwamba mapenzi na umri ni vitu ambavyo vinashabiana.
Of course sija kuelewa.
Yaani kuhusiana na umri kwenye mahusiano, si ndio? Mapenzi. Vipi kuhusiana na umri na mahusiano?
Sasa katika swala la umri ni kwamba kama umeshafikia stage ya kijana unajielewa, ametokea mtu ambaye amekuzidi umri, amekupenda, umempenda, unaweza tu kutengeneza mahusiano. Sasa sijakuelewa wewe unamaanisha nini, mwanamke amzidi au mwanaume? Kwa sababu tushazoea mwanaume kumuoa mwanamke hata akiwa na miaka 25, 28. Au unamaanisha kwa mwanamke aliyezidi umri kuliko mtoto wa kiume?
Vyote vyote.
Yote. Mimi nadhani umri hauchangii chochote katika mahusiano. Umri hauchangii. Wana muonekano ndo unachangia katika mahusiano. Kwa hiyo ukiwa muonekano wako unaweza kukutambulisha pia miaka yako. Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba kutokana na wengi ambao wanadhania umri kwamba mtu fulani akiwa na umri fulani inakuwa ni tofauti, kwamba muonekano kwa nilivyo kunukuu.
Yaani ni maoni au mitazamo tu ya watu. Yaani ni mitazamo kama wewe wa Yanga au wa Simba afu mtu anakushangaa eti kwa nini Yanga? Unajua kwa nini unanishangaa? As long ni kwamba yule mtu naye wanapendana, wanafanya kitu ambacho wanafanya wenye umri sawa, Wanafanya kitu ambacho ni wewe unakifanya, sasa kuna ubaya gani? Mimi sijai kuamini. Alafu kama mimi mwenyewe mbona na bahati sana. Yaani na bahati sana kuwa na mahusiano na mtu ambaye amenizidi umri. Mimi nishakuaga na mwanamke yani miaka sasa ngapi? Ananielewa, unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu. Unajua. Ah, shangaa vipi? Mbona kama unamkaribia bi mkubwa afu unaleta mambo yako ya ajabu. Yeah.
Okay, sawa. Niseme asante sana kwa muda wako.
Sawa, asante pia nashukuru. Nashukuru sana watazamaji wa Wajue TV, ndio Wajue.
Yeah, Wajue.
Nashukuru sana.
Asante. Bana, watazamaji na mtazamaji wa Wajue TV, asante sana kwa kutenga muda wako pia na kutazama, kwa sababu najua umechukua madini mengi sana kutoka kwa Monsuli. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya sasa hivi ni kwenda kwenye Instagram page yetu tunatumia kama Wajue TV, nenda pale katufollow. Lakini pia kwa haya madini mengine mengine mengi mengi ambayo ameyatoa Monsuli, Instagram page yako unatumia kama jina gani au ile ile Monsuli?
Hiyo hiyo, yani IG natumia Monsuli_TZ, TikTok Monsuli_TZ, YouTube Monsuli, basi yani ni Monsuli Monsuli. Kuna Monsuli wengi sasa hivi lakini mimi nadhani Monsuli mimi nafahamu. Yeah.
Okay, asante mpaka time nyingine tena kupitia hashtag moja ya Wajue TV. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante na kwaheri kwa sasa.